Eneo la tukio ambapo jengo liliporomoka katika mtaa wa Utawala na kusema kuwa jengo hilo liliporomoka kutokana na hitilafu za kiujenzi. Bodi hiyo imeahidi kufanya uchunguzi wa kina kubaini kiini haswa cha jengo hilo kubomoka. Wallace Kimathi na taarifa zaidi.
Taasisi hiyo ya wahandisi imebaini kiini haswa kilichosababisha jengo hili la ghorofa tatu kubomoka asubuhi ya siku ya Jumapili.
On this one, when you look at the lap length on the column, there are issues that are there. If you go to behind the building, we see some shear failure of the column. So when you talk about the column failure, that's the meaning of it, that the column twisted just because of the lapping of the reinforcement. And the concrete will be tested to see whether it was adequate, because it can also cause the failure of the columns.
Hata hivyo, wahandisi hao wamesisitiza kuwa wanaendelea na uchunguzi zaidi kupata ukweli kamili kuhusu jengo hilo ambalo ujenzi wake ulikuwa bado haujakamilika.
Of course, as you are aware, we are the Institution of Engineers of Kenya, which is concerned about the public safety. In our design, we ensure that public safety is of paramount importance. And what we have been able to gather for the few minutes that we've been here, going around this particular building, what we can say for now, the cause of failure of this particular building is column failure. And as this institution is represented here, we are going to carry out detailed assessment to be able to expeditiously come up with the cause of the collapse of this particular building.
Ilikuwa mwendo wa saa 4 jana karibu saa 5, na nikasikia kitu ikalipuka kama kilibusi.
Licha ya kuwa wataalam hao wametoa taarifa yao kuhusu kilichotokea, baadhi ya wakazi wa eneo hili walioshuhudia jengo hili likiporomoka walilaumu mwenye nyumba na mhandisi aliyesimamia ujenzi wake kwa kutumia bidhaa ghushi kujenga.
Hiyo nyumba ikianza kujengwa ilikuwa inasemekana hiyo nyumba ni soko, haitaenda huko mahali inafaa iende huko juu. Ilikuwa ni soko ya.
Walisema ati nyumba ilikuwa iende ghorofa tatu. Ilikuwa iende ghorofa tatu. Lakini sasa sijui mwenyewe alishikwa na njaa, akasema akaamua kupa. Sasa hiyo kupandisha ilikorogwa Saturday hiyo nyumba. Saturday. Sasa kufika jana kitu saa 5:30 saa 6 hapo, hao vijana walimaliza kumwaga maji huko juu, kushuka kufika tu hapa chini kwa gate.
Huku wengine wakisema wao wangepewa kazi hiyo ya ujenzi, jengo hili lingekuwa bado linasimama.
Ukiangalia vile hii nyumba ilikuwa inajengwa, si mafundi wa hapa, walikuwa wanatoka na mafundi kutoka wapi? Thika.
Unasema walichemsha?
Yes. Sasa R8.
Visa vya majengo kuporomoka jijini Nairobi vimeripotiwa hapo awali, huku serikali kuu ikitoa ahadi za kutatua visa hivyo kila vinapotokea. Waris Kimathi, LookUp TV, Utawala, Nairobi.
Naam, shukran sana Waris kwa taarifa hiyo. Basi mtazamaji, tukirejea